Ndugu zangu na wazee wangu, leo ikiwa tuko katika ukingo wa mwezi wa Dhulqaada, tukitarajia kuona mwezi leo, siku kesho mtaanza rasmi kabisa masiku matukufu ya Dhulhijja, ashrul awaili min Dhulhijja. Mola aliapa kwa masiku haya akituambia hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Sadaqa Allahu al-azim. Mola alipoapa kwa masiku haya ya kwanza ya mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja, bila shaka ina maana kuwa haya masiku yana umuhimu sana katika maisha ya Muislamu. Ayuha almuslimun, inna hadha alqasam min Allah ta'ala bihadhihi allayali dalilun ala 'azamatiha wa fadliha alkathir, ni dalili ya utukufu tena na utakatifu uliokuwa ni mkubwa sana na uliokuwa mwingi katika siku hizi za mwanzo za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Qad waradat fi hadha au fi fadli hadhihi al-ayyam ahadith kathira an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimekuja hadithi nyingi sana kueleza utukufu wa siku 10 hizi za mwanzo za mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Rawa al-Bukhari an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Imam al-Bukhari amepokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, sema ma min ayyam al-amalu salih fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna siku amali njema zapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama siku hizi 10 za mwanzo mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kisha Bwana Mtume hakukoma hapo, bali aliendelea akituambia, qalu ya Rasulullah wala aljihadu fi sabilillah, qala wala aljihadu fi sabilillah, hata ukiwa utapigana jihadi katika masiku mengine, sio katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, basi thawabu zake ni chache, lakini amali unayoifanya katika siku hizi 10 za Dhulhijja ni bora. Yani ukiwa utakufanya mambo mazuri, basi alaika an taf'ala hadhihi al-a'mal fil ashr al-awail min Dhulhijja. Fanya amali zako zozote. Nataka kufunga, basi wakati wa kufunga ni huu mwezi huu au siku 10 hizi za mwanzo mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja. Hata ukienda jihadi, Mtume aliwajibu masahaba kuwa hakuna fadhila kubwa kama fadhila za kufanya ibada katika siku hizi 10 za mwanzo mwezi. Illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa yule mtu ambaye atatoka yeye na mali yake aende akapigana jihadi kisha asirudi na chochote, yeye apate shahada na mali yake yapotee au aitumie, kwa hiyo labda pengine ndio aweza kupata thawabu kama zinazopatikana katika. Ndugu zangu na wazee wangu, napenda nifahamishe ni amali gani ambazo kwamba ni nzuri zaidi kuzifanya katika siku 10 hizi za mwezi huu mtukufu wa Dhulhijja. Amali gani? Min afdali al-a'mali fi hadhihi al-ayyam, katika amali bora zaidi kuzifanya katika siku hizi 10, awalan tauba an-nasuha. Taubatan nasuha ndiyo jambo la kwanza ambalo kwamba ni muhimu kulifanya katika siku kama hizi, kutubia kwa makosa uliyofanya. Sote kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, sote tunafanya makosa. Bora Mtume atuambia mwenye kufanya makosa ni yule ambaye atakaye kuomba msamaha pale baada ya kufanya makosa. An tarjia ilayhi biqulubin sadiqa, urudi kwa Mola wako yale makosa yako. Kama umemwibia mtu, mrudishie haki yake. Ikiwa una tabia ya kusema urongo, muombe msamaha Mola kwa madhambi yako ya kusema urongo. Una tabia ya kutosali, wakati wa kurudi ukasali sasa. Ikiwa una tabia ya kutia fitna baina ya wawili, basi wakati wa kuacha tabia hizo na kuomba msamaha ni wakati huu. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kupata toba kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo itakayotakabaliwa. Amali kubwa zaidi kabla ya jambo lolote ni at-tauba, tutubie kosa yetu. Jambo la pili ni addu'a wa dhikr, Kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad asema, ma min ayamin a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi al-'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr, hakuna siku ambayo amali yapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama siku hizi 10 za mwezi huu unaokuja. Akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Mola Mtume sallallahu alayhi akituambia basi kithirisheni. Bwana Mtume akituambia kithirisheni kuleta tahlil la ilaha illallah, kithirisheni kuleta takbir Allahu akbar. Jambo lingine ambalo kwamba ni muhimu na vizuri ulifanya katika masiku haya, asiyam wa hasatan siyam yaum Arafa, hasa kufunga Arafa ambayo ni tarehe 9 ya mwezi huu wa tatu au Faqad qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam siyam yaum Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira. Siku ya Arafa iliyopokewa na Imam Muslim, basi thawabu zake ni kusamehewa madhambi yaliyopita, dhambi yaliyokuja. Sote tuweze kuifunga siku ya Arafa. Jambo lingine la nne ambalo ni muhimu tulifanya katika siku kama hizi ni as-sadaqatu wal ihsan, wa sadaqati uwe mchoyo, wal mubadir ila al-infaqi fi sabilillah, fanya haraka kutoa ile msaada, kusaidia wale ambao wahitaji. Imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume iliyopokewa na Bukhari na Muslim, atuambia ittaqun nar, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, enyi waumini, ogopeni, ogopeni moto, kama ni kwa nusu ya tende, toeni kile utakachokuweza. Ukitoa basi ni moja katika mambo muhimu sana katika msimu kuja yakianza baada ya kuona mwezi. Ayuha almuslimun, hadhihi alayam hiya fursa adhima litahsili al-ajri wathawab. Siku hizi ni siku kubwa sana. Sababu gani? Sababu tuweze kuvuna fursatul umr. Siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja ni fursa ya umri, hakuna fursa kama hii. Al-Imam Ibn Hajar ametaja katika kitabu chake Fathul Bari akituambia, walladhi yadhharu anna sababa fi imtiyazi ashri Dhulhijja, aliangalia yeye Ibn Hajar al-Asqalani kwa katika mambo yaliyofanya siku hizi 10 ziwe ni bora ni kwa sababu gani? Hii kwa sababu inakusanyika nguzo za Kiislamu takriban zote katika siku 10 hizi, ndio ya salatu wasiyamu wasadaqatu wal hajj. Na ibada ya sala waweza ukaifanya siku kama hizi, ukithirishe kuswali sala za usiku, fanye sunna, usiwache kuswali sala za sunna, sawa sunna za asubuhi, za jioni, za alasiri na za usiku. Kisha siyam, kufunga, kithirishe kufunga kwa sababu imesuniwa katika siku kama hizi kufunga. Sadaqa, vile vile kutoa sadaqa, alhajj. Vile vile katika siku 10 hizi ndipo siku zinazopatikana ibada gani? Ibada. Sasa siku hizi 10 tukikusanya zote ambazo kwamba ni rukni min arkani alislam, nguzo katika nguzo za hata dhikri vile vile. Sisi tumesoma hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad sallallahu alayhi wasallam atuambia tukithirishe katika masiku haya kuleta dhikri, afdalu dhikri la ilaha. Maanisha siku 10 hizi zimekusanya nini? Zimekusanya nguzo za Kiislamu zote, kuanzia dhikri kwamba ni la ilaha illallah, sala, sadaqa, siyam na haji albayt. Haipatikani nguzo hii ya hija isipokuwa katika masiku 10 haya ya mwezi huu mtukufu.